Je, ulishawahi kuiona filamu hii? Hii ni moja ya filamu ya action kutoka Australia ya aina ya post apocalyptic. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba filamu hii imebase kwenye matukio ya baada ya kuanguka au kuharibika kwa ustaarabu wa jamii duniani. Filamu hii inakwenda kwa jina la Mad Max Fury Road iliyotoka mwaka 2015 ikiwa imeandikwa na kuongozwa na George Miller kutoka Australia. Stars wa filamu hiyo ni pamoja na Tom Hardy. Huyu jamaa ndio yule wa kwenye filamu za Venom. Star mwingine ni Charlize Theron. Huyu dada pia nadhani unamfahamu uwezo wake kupitia filamu kama Atomic Blonde, Italian Job na filamu ya The Old Guard. Pia star mwingine aliyehusika kwenye filamu hii ya Mad Max Fury Road ni Rosie Huntington Whiteley. Huyu dada ni mpenzi wa star mkali wa action Bwana Jason Statham. Dada huyu pia tumemwona kwenye movie kama Transformers Dark of the Moon. Pia star mwingine ni Nicholas Hoult. Huyu jamaa alifanya vizuri kwenye movie ya Warm Bodies, movie fulani vya mazombi. Marehemu Hugh Keays-Byrne amehusika kwenye filamu hii pia, akicheza uhusika wa Immortan Joe, yani lile baba ambalo ndio kubwa la maadui. Wahusika wengine ni Zoe Kravitz, Riley Keough, Abbey Lee na Katni Eaton. Hii filamu ya Mad Max Fury Road ni moja kati ya filamu tano za Mad Max ambazo zilianza kutoka mapema mwaka 1979, huku yenyewe ikiwa ni filamu ya 4 kutoka. Filamu hii ya Mad Max imefanya vizuri sana kwenye ulimwengu wa filamu duniani na kuifanya ishinde tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo 6 za Academy Awards. Sasa yafuatayo ni mambo usiyofahamu kuhusu filamu hii ya Mad Max Fury Road ya 2015. Kwanza kabisa, inaelezwa wazo la kufanya filamu hii ya Mad Max Fury Road director George Miller alilipata toka mwaka 1987 na kuanza kulifanyia kazi, na mwaka 1998 akaanza kufanya pre-production, yani maandalizi ya awali ya kufanya filamu hiyo. Ila unaambiwa miaka 2000 alijaribu mara kadhaa kutaka kushuti filamu hiyo, ila ikawa inashindikana kutokana na sababu tofauti tofauti, ikiwemo tukio la kigaidi la Septemba 11 la mwaka 2001 ambalo lilipelekea dola ya Marekani kushuka na kujikuta imezidiwa na dola ya Australia. Japo director huyu anatokea nchini Australia, lakini wadhamini wake wengi wanatokea Marekani. So kushuka kwa dola ya Marekani kukafanya gharama ya uzalishaji wa filamu hiyo kuwa juu sana, ikabidi aahirishe kushuti. Lakini pia vita vya Iraq ambapo Marekani ilikuwa inashiriki kwa 100% ilisababisha kuwepo na ugumu wa kusafirisha vifaa vya production na vitu vingine vinavyohusika kwenye production kwenda nje ya Marekani kwa sababu za kiusalama. Kumbuka filamu za namna hii huwa mara nyingi zinashutiwa kwenye sehemu ya jangwa, ambapo mara nyingi huwa wanashutia jangwa la Namibia. Lakini pia Mel Gibson ambaye ndio alikuwa anacheza uhusika wa Max katika filamu tatu za mwanzo, miaka hiyo ya 2000 alikuwa yuko busy na kutengeneza filamu zake ikiwemo The Passion of the Christ na filamu ya Apocalypto. So ratiba yake ikawa ni ngumu, lakini pia alikuwa tayari kaanza kuwa mtu mzima na uhusika wa Max unatakiwa uchezwe na mtu ambaye bado ni kijana. Inaelezwa ilimbidi George Miller afanye filamu ya animation ya Happy Feet ili kuvuta muda wa kuja kufanya filamu hiyo ya Mad Max Fury Road. Na mwaka 2012 akaanza rasmi kushuti filamu hiyo katika jangwa la Namibia, huku scene zingine za ndani zikishutiwa katika studio zilizopo Cape Town, South Africa. Kwa kifupi ni kwamba filamu hii ya Mad Max Fury Road kwa sehemu kubwa imeshutiwa Afrika. Jambo la pili ni kwamba director George Miller kabla hajakubaliana na Tom Hardy kucheza uhusika wa Max baada ya kuachana na Mel Gibson, unaambiwa kichwani mwake kuna watu kadhaa alikuwa amewasuggest pengine ndio waje wacheze nafasi hiyo ya Max. Baadhi ya mastaa hao ni Armie Hammer, Jeremy Renner, Michael Fassbender, Joel Kinnaman, Heath Ledger, Eric Bana na Eminem. Ila unaambiwa George alipomfuata Eminem kuhusu hiyo deal, Eminem akakubali, ila kwa sharti moja, kwamba yeye hawezi kwenda kuigiza nje ya Marekani. Hapo inamaanisha alitaka filamu hiyo ishutiwe Marekani tu. Kwa hiyo pengine Eminem angekubali, basi ndo angekuwa yule mwana aliyening'inizwa pale mbele ya gari kama mshikaki vile. Lakini vipi, unadhani Eminem angeuvaa uhusika vizuri kuliko bwana Tom Hardy? Jambo nyingine ni kwamba yale magari ya ajabu ajabu unayoyaona mule ndani ya ile filamu yalidesainiwa na Colin Gibson. Huyu Colin Gibson amefanya kazi na George Miller kwa muda mrefu sana. So kwa kifupi, huyu jamaa ni moja ya watu muhimu sana kwenye production ya George Miller. Sasa unaambiwa hayo magari yalianza kudesainiwa toka mwaka 2003 na mengine yakawa tayari kwa ajili ya kutumika kwenye production. Inaelezwa kwamba jumla ya magari yaliyodesainiwa ni 150, ila yaliyoweza kusurvive mpaka mwisho wa kutengeneza filamu hiyo ni magari 80 tu. Pia inasema kwamba magari mengi yalitengenezwa kwa ajili ya kuja kutumiwa kwa ajili ya kuharibiwa. Unakumbuka lile gari kubwa lililopewa jina la War Rig? Sasa unaambiwa lile gari ni muunganiko wa magari matatu ya kampuni tofauti tofauti. Yaani walichukua gari la aina ya Tatra 815, wakaunganisha na gari aina ya Chevrolet Fleetmaster na kisha wakaunga na gari aina ya Volkswagen Beetle. Jambo jingine usilolifahamu ni kwamba kamera 6 aina ya Arri Alexa, kamera 4 aina ya Alexa MS na kamera kadhaa za Canon 5D Mark III, pia kamera aina ya Olympus Pen EP5S zilitumika kwa ajili ya kuharibiwa wakati wa kushoot scene za kukimbizana kwa magari. Yaani kama unakumbuka zile scene zilikuwa zinaonyesha yale magari kama yanaangukia kwenye kioo cha TV yako, basi jua kamera iliyochukua hicho kipande na yenyewe ilivunjika baada ya kupondwa na magari yale. Unaambiwa pia George Miller alimtaka cinematographer akiwa na shoot aweke point of interest katikati ya frame ya picha ili mtazamaji anapokuja kuangalia filamu asiwe anahangaika kutafuta dhumuni kuu la shoti anayoiona. Jambo jingine ni kwamba kwenye filamu hii walitumika stuntmen 150 katika kufanya matukio mbalimbali, ikiwemo ile mitindo ya kuruka kuhama kutoka kwenye gari moja kwenda jingine. Unaambiwa ilifika muda Tom Hardy akawa anashindwa kabisa kumuelewa director anashuti kitu gani, kwani mambo yalikuwa ni ya ajabu ajabu sana. Kuna muda pia Tom Hardy akawa anazinguana na Charlize Theron wakiwa kwenye set, lakini pia Tom Hardy baada ya kuwa amuelewe director ikamfanya awe anachelewa kutokea kwenye sets na kusababisha kuchelewa kwa muda sahihi wa kushuti filamu hiyo. Ila baada ya filamu kuja kutoka, unaambiwa Tom Hardy alishangazwa sana na kile alichokiona, akajikuta anamuomba msamaha director George Miller mbele ya vyombo vya habari. Tom Hardy alishawahi kusema director George Miller ana akili nyingi sana kiasi kwamba kuna muda unaweza usielewe kitu gani anakitaka ufanye pale mnapokuwa mnashuti filamu. Jambo jingine usilolifahamu kuhusu filamu hii ni kwamba 90% ya effects zote unazoziona kwenye filamu hii zilifanyika kiuhalisia. Inaelezwa kuanzia yule mtu wa gitaa na lile gitaa lenyewe na jinsi alivyokuwa ananing'inia na kamba, lakini pia ule moto uliokuwa unatoka kwenye lile gitaa, vyote vilikuwa ni vya ukweli. Pia zile spika kubwa unazoziona zilikuwa ni za ukweli. Yaani kwa kifupi ni kwamba George Miller anasema filamu hiyo haikutumia kabisa teknolojia ya CGI. Jambo jingine usilolifahamu kuhusu filamu hii ni kwamba aliyehusika kuedit filamu hii ni mke wa director George Miller. Inaelezwa mke wa George, Margaret Sixel, amekuwa akiedit kazi za mume wake kwa miaka mingi. So kutokana na uwezo wake mkubwa katika masuala ya editing, George aliona ni sahihi akimlipa mke wake ili aedit filamu hiyo. Inaelezwa Margaret aliletewa footages zenye urefu wa masaa 480 ambazo ukizitizama itakuchukua miezi mitatu kuzimaliza. Inaelezwa filamu hii ina cuts, yani vile vipande unavyoviona ukiwa unaangalia filamu 2700 ambazo zinaonekana kwa muda wa dakika 120, ambayo ni sawa na cuts 22.5 kwa dakika moja. Hizo cuts ni vile vipande unavyokuwa unaviona wakati unaangalia filamu. Kwa mujibu wa Margaret, 50% mpaka 60 ya filamu hii haipo katika mfumo wa 24 frames per second. Inaelezwa kikawaida filamu nyingi zipo katika mfumo wa 24 frames per second, ila sasa kwa hii filamu imekuwa tofauti kutokana na kwamba George Miller alikuwa asipoelewa kitu gani kinaonekana kwenye shoti, basi atapunguza spidi ya shoti ile ili wewe mtazamaji uelewe, na kama akiona shoti inaeleweka kwa urahisi sana, basi ataifupisha au kuiongezea spidi ili iwe kwenye frame ya 24. Unaambiwa huo ujanja aliofanya kwenye filamu hii uliwashangaza sana watu wa mambo ya film production ulimwenguni kote. Mwisho kabisa, filamu hii ilitumia bajeti ya dola za Kimarekani milioni 182.5 na baada ya kutoka kwake kwenye box office ikauza dola za Kimarekani milioni 380.5. Na mwaka 2024 imetoka Mad Max nyingine iliyobase kwenye story ya yule dada, yani Furiosa. Kwa mujibu wa George Miller, pengine tutegemee Mad Max nyingine kwa siku za usoni. Asante kwa kutazama video hii.